HUUMWAKA ya kwake Dayoo na Chui Rayvanny ni moja kati ya ngoma ambazo zimepata mapokezi mazuri kabisa kila kona ya mtaa. HUUMWAKA hakikisha kila mchongo unaopiga unashinda. Sasa video ya HUUMWAKA imetoka, lakini imewekwa kwenye akaunti ya YouTube ya Rayvanny na sio kwa Dayoo. Eti ni kwa nini Dayoo video imewekwa kwenye akaunti ya YouTube ya Rayvanny?
Kwa nini video imewekwa kwa Rayvanny? Kwa sababu Rayvanny amesimamia kila kitu katika hiyo video, umeona bwana. Na kusema niweke katika akaunti yangu, sidhani kama tutarudisha zile pesa ambazo ameweka, kwa sababu huu muziki mwisho wa siku ni biashara, na kama biashara basi natamani kuona imeingiza pesa nyingi, lakini pia tumepata faida nyingi na nyingi na nyingi, na mimi pia nimepata chochote, kwa sababu tupo kwenye mikataba, na nashukuru kwa kuona amethamini hichi ambacho nimekifanya. Kwa hiyo nimeweka kwake so far tupate kurudisha pesa, tupate kunini. So watu waende wakatazame, na haiko na ubaya wowote, kwa sababu mimi pia account yangu iko na nyimbo original ambayo inafanya vizuri sana na iko trending. Imagine iko trending HUUMWAKA ya kwangu, iko trending HUUMWAKA video lyrics, iko trending HUUMWAKA official video. Kwa hiyo tuko trending mara tatu. Kwa hiyo ukiona kabisa ni kitu kikubwa sana. Ila ningekuwa nimeweka kwenye account zangu huenda ikawa moja au isiwepo kabisa. Sawa.
Sawa, ni kitu gani ambacho hatukijui kuhusu hii video wakati inafanyika?
Kitu ambacho naweza kusema hatukijui ni ile yani, kwa sababu kuna gharama nyingi zimetumika. Nadhani nitaposti, kuna tumeleta paka magari ya zimamoto yale, tulikuwa tunatumia yale maji, tumezunguka sana, kuna watu wengi tumewasafirisha kutoka Dar mpaka Bagamoyo zaidi ya costa 4. Kuna vitu vingi, kuna zile moments nyingi nyingi nadhani nitaziposti kwenye account zangu, watu watakuja kutazama, unaona bwana. Kwa hiyo ni bonge moja la video ambalo limetumia gharama nyingi sana. Watu wakitazama kwa makini watakuja kuelewa kabisa kwamba hii video imefanyiwa uwekezaji mkubwa sana. Ningependa tu kuwakaribisha wakatazame wakaone ambacho kipo kwenye video. Ni video nzuri, ni video ambayo kila mtu akitazama lazima imguse kwa upande wake.